Katika zahanati ya Shisese eneo bunge la Ikolomani, Anthony Khaimba aliyeletwa hapa na nduguye anatueleza kilichotokea alipoenda kuwatenganisha ndugu na kaka waliokuwa wakipigana pasipo kujua angewacha na majeraha makali katika sehemu zake za siri.
Dada alikuwa anapikana na kaka yake, vile niende kukataza hiyo vita, ndio huyo dada akaniuma hii, akaniangukia. Sasa akaniuma huku nyuma. Nilijaribu kujitetea lakini sikupata vile naweza jitetea. Vile waliachana na gaga yake, alikuja tu kwangu na akaniangukia. Sasa mimi nilishtukia tu nyuma, niko chini, nyuma imekuliwa. Baada ya hapo nilienda nyumbani kwangu. Kufika nyumbani kwangu nikatoa longi. Kila chenye niliona hapa iliniudhi. Nikasema ya kwamba wache mimi mwenyewe punde ifungie mkia yake. Nikafanya nini? Nikaanza kuchishona kurudisha hiyo mali ndani. Mayai ndani ikawa ndani.
Mwathiriwa ambaye ni mshonaji wa viatu eneo hilo anasema alijipata pabaya baada ya mwanamke huyo kwa jina Consolata Mate kumwacha kakaye na kumwangukia sehemu zake za siri.
Irudi ndani. Hata daktari akikuja kesho apata kama iko ndani. Juu ilikuwa iko nje. Uchungu nilisikia lakini nilivumilia kama mwanaume. Sikutumia damu ndio ilikuwa inamwagika lakini sikuita tamu. Nilisema tamu imwagike, eh? Lakini mimi mayai ruti ndani. Naweza kuambia nasikia vizuri. Kuuma kwenye ameniuma au kutoboa mayai. Hata vile daktari alikuwa ananishona hapa hospitalini, nilikuwa namwambia usikuse kwa mayai, lakini alitembesha usi sawa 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 sawa. Mayai iko sawa sawa, left and right, mayai iko sawa sawa. Acha ndoko ni sawa.
Kinachoshangaza wakazi wa kijiji pamoja na majirani ni jinsi mwathiriwa alivyokuwa na ujasiri wa kujipea huduma ya kwanza bila kutafuta matibabu.
Nilipofika hapa sasa, tukajaribu tena kumtazama vizuri, tukahesabu usi, tukafanya mwenyewe akafanya nini, amekishona mwenyewe na usi ya viatu akitumia sindano ya viatu. Imekuwa mambo ya kushangaza, hata mimi nimeshangaa imekuwa ni nini? Ah, huyu ni binadamu kweli? Unapomuuliza mwenyewe anasema ya kwamba alikuwa tu sawa, ume uko sawa.
Hata hivyo, waliozungumza hapa wakitoa onyo kwa wanawake wenye kasumba ya aina hii.
Wakati nimeenda kuangalia, nimeona kweli ni maajabu. Jamaa huku chini hakuna, imeenda. Na ni kama yeye hajaona kama kwa anaumia mahali, mpaka nimeshtuka sana. Hii ni mambo ya kushangaa sana, lakini sasa tutafanya aje?
Sasa hiyo nimelaani hiyo kitendo, ni kitendo mbaya, inafaa tu wajirekebishe kama kuna makosa.
Ameuma sehemu zake za siri mpaka zimeanguka chini, mwenyewe ameokota, amerutisha na ameshona na usi ya kushona viatu. Naambia huyo mama mwenye alifanya hiyo kitendo asijaribu kurudia tena.
Kwa sasa mwathiriwa anaendelea kupokea matibabu huku naibu chifu wa eneo hilo Geoffrey Kutwa akisema mshukiwa atakamatwa pindi tu uchunguzi utakapokamilika. Nikiripotia runinga ya Nyota nikiwa kwenye kaunti hii ya Kakamega, jina langu ni William Akos.